Audio Jungle.
Septemba 13 mwaka ni ule ule 2023. Mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki cha Kahawa au Chai, kipindi mahususi kabisa ambacho tunaangazia dondoo za magazeti katika kwa kurasa za mbele, kadhalika kurasa za nyuma. Na kwa kuanza kabisa, magazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo ni gazeti la Uelekeo, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, kadhalika gazeti la Wamachinga. Katika upande wa michezo zaidi tutaangazia pia gazeti la Mwanasports na magazeti mengine kadha wa kadha, bila kusahau gazeti la Uelekeo Sports kwa siku ya leo. Na kwa kuanza kabisa, naanza na gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Katika gazeti hili habari kubwa unaambiwa Rais Samia ang'ara anga za kimataifa, ateuliwa mjumbe wa bodi ya taasisi kubwa dunia. Katika habari picha inaonekana mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa kituo cha dunia cha uhimilivu wa mabadiliko ya tabia ya nchi, yani GCA, katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon alipowakilisha taarifa ya uteuzi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza pembezoni mwa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika jijini Nairobi, Kenya wiki iliyopita. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Uelekeo. Taarifa nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele unaambiwa 1,397,370 waanza mitihani kuhitimu elimu ya msingi. NECTA inatoa wito kwa wasimamizi wote walioteuliwa kusimamia mitihani kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Uelekeo kwa siku ya leo Septemba. Ikumbuke tu kwamba darasa la saba wameanza mtihani kwa siku ya leo, lakini pia kwa siku ya kesho itakuwa ni mwendelezo, kwa maana wanamaliza kwa siku ya kesho. Na kwa taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Uelekeo uweza kujua kile ambacho kimeandikwa kwa kina zaidi. Taarifa nyingine inayopatikana katika ukurasa wa mbele ni halmashauri zote kupewa magari matatu ya wagonjwa, huku habari picha ikimuonyesha waziri mwenye dhamana ya afya, Waziri Dr. Ummy Mwalimu. Huku taarifa kwa undani wa taarifa hiyo jinyakulia gazeti hili la Uelekeo katika ukurasa wa tatu kujua kile ambacho kimeandikwa. Kimataifa zaidi unaambiwa miili 44 ajali ya moto bado haijatambuliwa. Hiyo ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa mbele pia katika gazeti hili la Uelekeo. Huku taarifa ambayo imeweza kusalia kitaifa zaidi unaambiwa TPA yaahidi makubwa Mtwara. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Uelekeo. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru kweli daima. Katika gazeti hili habari kubwa unaambiwa heshima kubwa, Rais Samia ateuliwa kuwa mjumbe bodi ya ushauri kituo cha dunia cha uhimilivu mabadiliko ya tabia ya nchi. Hatua hiyo imetokana na utambuzi wa uongozi wake mahiri na jitihada za kukabiliana na mabadiliko. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Huku taarifa nyingine ambayo ni kubwa ni NECTA yaonya udanganyifu, kufanya ufuatiliaji kubaini viashiria katika mtihani wa darasa la saba unaofanyika hii leo. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Uhuru. Huku taarifa zingine ambazo zimeweza kusalia kama taarifa kubwa unaambiwa pendekezo la NEC kusimamia uchaguzi wa mwaka 2024. Hii ni wajumbe wa mkutano wa baraza la vyama vya kisiasa nchini wameiomba serikali ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani NEC, badala ya ofisi ya Rais tawala za mikoa. Hiyo ni taarifa inapatikana katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Huku taarifa ambayo imeweza kusalia ni serikali yataja sababu kutoa mikopo ngazi ya stashahada. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Katika taarifa ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele, huku habari kubwa ambayo inapatikana kwa siku ya leo ni NECTA yaonya udanganyifu mitihani ya darasa la saba, huku habari picha ikionyesha baadhi ya wanafunzi ambao wa darasa la saba ambao wanahitimu kwa siku ya kesho na wameanza mtihani kwa siku ya leo. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku taarifa nyingine ni tume huru yaiva serikali ya banwa miswada mitatu ya kufumua sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya kisiasa na ule wa tume huru kutoa bungeni. Wadau wataka iwekwe wazi ijadiliwe kwanza. Chadema wajifungia kujadili. Hii taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku taarifa nyingine katika kurasa za mbele unaambiwa jarida la kisiasa Jini la demokrasia linavyomsumbua Rais Samia Suluhu Hassan. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 13 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine ambayo ni kubwa kwa siku ya leo katika kuangazia kurasa za mbele, unaambiwa jinsi ajali ya mwendokasi ilivyoua dereva bodaboda, abiria wawili walivyonusurika. Taarifa hiyo inapatikana pia katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Huku taarifa ambayo imeweza kusalia ni mkakati kumaliza migogoro ya ardhi, shilingi bilioni 375 kutumika. Taarifa hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Gazeti lingine ambalo niko nalo katika kuangazia zaidi kurasa za mbele ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti hili habari kubwa ni wajawazito hawa hatarini vifo vya uzazi, madaktari bingwa wabainisha mzizi wa taarifa wa tatizo. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Nipashe. Huku taarifa nyingine ambayo ni kubwa ni Chadema yaibua hoja 4 msimamo wa Samia katiba. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Udanganyifu mtihani NECTA yaonya jela miaka 20, yatoa namba kuripoti. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Huku taarifa ambayo imeweza kusalia ni unaambiwa katika yaliyomo ni Tundu Lissu atimkia Ubelgiji na Marekani. Taarifa hiyo pia inapatikana katika ukurasa huu wa mbele kama habari ambayo imeweza kusalia katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuangazie pia gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Katika gazeti hili habari kubwa kwa siku ya leo ni Rais Samia ateuliwa mjumbe GCA. Ni bodi ya ushauri ya kituo cha dunia cha uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Heshima hiyo ni utambuzi wa uongozi mahiri wa Rais Samia katika jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za kwanza kunufaika na mpango wa miaka 3 unaoratibiwa na kituo hicho. Kwa undani wa taarifa hiyo, jinyakulie gazeti hili la Wamachinga katika ukurasa wa pili kujua kile ambacho kimeandikwa. Huku taarifa nyingine ambayo ni kubwa ni wazazi wamiliki kumbi za starehe lawani ajira za watoto. Wazazi wamiliki kumbi za starehe lawani ajira za watoto. Katika taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Wamachinga. Huku taarifa nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni miongozo 4 elimu maalum jumuishi yazinduliwa. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 pia katika gazeti hili la Wamachinga. Huku taarifa nyingine ambayo imeweza kusalia katika ukurasa wa mbele ikiwa kama habari kubwa ni watahiniwa milioni 1.3 kuanza mitihani darasa la 7 hii leo. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Wamachinga. Kwa kumalizia kuangazia kurasa za mbele, niko na gazeti la Majira, gazeti huru hili la kila siku. Taarifa kubwa katika gazeti hili ni serikali yatoa onyo mtihani ya darasa la 7. Ni wale watakaojihusisha vitendo vya udanganyifu. Wanafunzi takriban 1,397,370 kuanza safari ya kuamua maisha yao hii leo na kesho. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Habari nyingine ambayo ni kubwa ni Rais Samia aungwa mkono kuhusu umuhimu wa amani. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Huku habari ambazo zimeweza kusalia kama katika kurasa wa mbele ni kijana adaiwa kufia mikononi mwa polisi. Imekuwaje? Wewe jinyakulie gazeti lako hili la Majira ujue kile ambacho kimeandikwa. Huku kimataifa zaidi unaambiwa Marekani iko tayari kuweka vikwazo vipya kuhusu usambazaji silaha. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Majira. Kwa kuangazia upande wa michezo na burudani zaidi, kwa kwanza kabisa niko na gazeti la Uelekeo, na katika Uelekeo Sports kwa siku ya leo habari kubwa unaambiwa Kigali tayari kimewaka huko, huku habari picha ikionyesha baadhi ya mashabiki wa Yanga Sport Club. Ni nini ambacho kinaendelea huko Kigali? Jinyakulie gazeti lako hili la Uelekeo kujua kile ambacho kimeandikwa kwa kina zaidi. Huku taarifa nyingine unaambiwa Pilato anatoka Madagascar. Hiyo ni taarifa ya kimataifa zaidi katika upande wa kimichezo. Huku taarifa ambazo zimeweza kusalia kiburudani na michezo zaidi unaambiwa Mwakinyo ziwekwe dola tu pambano na Kiduku. Hiyo ni taarifa inayopatikana pia katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Uelekeo. Huku taarifa ambayo imeweza kusalia kimichezo zaidi ni Singida wafungulia geti Jumapili. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Uelekeo kwa siku ya leo. Gazeti lingine ambalo niko nalo katika kuangazia michezo zaidi ni gazeti la Uhuru kweli daima. Katika upande wa michezo unaambiwa Simba Yanga Sport Club mguu sawa Afrika. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Uhuru, Dr. Ndumbaro atoa maagizo. Ni maagizo yapi hayo ambayo ameyatoa? Jinyakulie gazeti lako hili la Uhuru kweli daima katika upande wa michezo na burudani kujua kile ambacho kimeandikwa. Lakini taarifa nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma unaambiwa Levy Mwanawasa, uwanja utakaochezwa mchezo kati ya Power Dynamos na Simba. Imekuwaje? Jinyakulie gazeti lako hili la Uhuru kweli daima kujua kile ambacho kinaendelea. Katika upande wa kimataifa zaidi, katika upande wa michezo, katika gazeti hili la Uhuru kweli daima, habari kubwa ni Rubiales achia ngazi. Ni rais wa shirikisho la soka Hispania Luis Rubiales amejiuzuru wadhifa wake kutokana na kashfa ya kumbusu mshambuliaji. Taarifa hiyo, kwa undani wa taarifa hiyo, jinyakulie gazeti lako hili la Uhuru kweli daima kujua kile ambacho kinaendelea zaidi katika upande wa michezo na burudani. Gazeti lingine ambalo niko nalo ni gazeti la Nipashe. Katika upande wa michezo pia ni Simba Yanga zapewa maagizo mazito CAF. Serikali yatoa onyo kali ikikemea hujuma na kutaka umoja. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Nipashe. Huku taarifa ambayo nyingine inasalia ni Robertinho atamba kupata dawa ya Power Dynamos. Taarifa hiyo inapatikana pia katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Nipashe. Katika upande wa kimataifa zaidi unaambiwa Klopp atajwa kocha Ujerumani. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Nipashe. Huku gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Wamachinga. Katika upande wa michezo, gazeti hili habari kubwa ni Sunderland waingia mkataba wa shilingi bilioni 3 na TFF jezi za Taifa Stars. Hii ni taarifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Wamachinga. Huku taarifa nyingine ni Aziz Ki kujiunga na Yanga nchini Rwanda. Taarifa hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma pia katika gazeti hili la Wamachinga kwa siku ya leo. Kwa kumalizia kimichezo zaidi, namaliza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Katika gazeti hili ni Brazil amaliza kazi ya Dynamos, akwepa ya mwaka 2021, afunguka kila kitu kilivyo. Hiyo ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwanaspoti. Huku taarifa nyingine ambayo ni kubwa ni Gamondi awafanyia umafia ngome na vitisho Zanzibar, chuma kimerudi unaambiwa. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana pia katika ukurasa wa nyuma wa mbele katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kwa kumalizia ni EF yatakiwa kujipanga haswa, lakini unaambiwa tumefuzu lakini hatuna raha. Hiyo ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Nikushukuru mtazamaji wa UMG Digital ambao umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki cha kahawa au chai, ambacho kipindi ambacho ni mahususi kabisa kuangazia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele pia kurasa za nyuma. Na kuongoza kipindi hiki ni mimi Emmy Joven. Usiache kulike, kusubscribe, kadhalika kucomment.
Audio Jungle.